Baada ya Sho Madjoz kuwasili Tanzania, show zake zilikuwa za kibabe sana na uwezo wake ulikuwa mkubwa stejini alipofika Beach Kidimbwi. Yep, mambo yalikuwa design kama hiyo hapo.
Sho Madjoz, mambo vipi?
Poa mambo.
Shwari mzima.
Poa kabisa.
Nimefurahi kukuona. How do you feel kwanza kuwa Tanzania?
Kwanza I always feel happy. Kwa Kiswahili tunasema nyumbani ni nyumbani. You already know. So I feel very happy. Watu wengi wanajiuliza kwamba kwa nini najua Kiswahili, hawajui kwamba nimelelewa hapa. Like I went to school here, high school nimesoma hapa. So najua kwamba ni Msauzi, I'm very South African, lakini pia I feel very Tanzanian pia. Kwa hiyo najisikia nimerudi home kabisa.
Una muda gani hujakanyaga Tanzania?
No, tumekuja lini? When did we come to Tanzania? Like 1 year, sijui. Last year tulikuwepo, yeah.
Yeah, it's been a year. It's been a year.
Yeah.
Na ulikuwa na miss kiasi gani? Niliona vile vile uliandika kwenye akaunti yako ya Instagram uzuri wa Tanzania na vitu vingine.
Yeah, na kwenye Twitter every day always talking, talking, talking. So, yeah, no, mimi naipenda Tanzania and I missed it a lot. Like, hapa like we always have a good time and kwa this trip what we want to do, tunataka tumalize, kuna nyimbo ambazo tunataka tuzimalize, kuna shows ambazo tunafanya. Alafu, yeah, we wanna have fun, najua.
Okay.
We missed that.
Okay.
Tutakwenda Maison, make like a really nice appearance hapo, enjoying nini on Christmas, tutaenda Elements, tutaenda Kidimbwi. Those are the big shows ambazo tutafanya. Elements, Kidimbwi, then after that tunaenda The Hub in Arusha. So yeah, like ni ile ambayo like every day tuna gig, tuna gig. And that's why tunasema kidecember, kwa sababu you can't sleep in December. Like you can't sleep, umeona?
So kwa tafsiri ni kwamba Sho Madjoz anaufunga mwaka nje ya South Africa.
Yes.
Right?
Yes.
Na kwa nini pengine
Naomba kuona uso, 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 uso. Wewe, uso, chezesha uso, chezesha uso. Ulimi, ulimi, ulimi. Macho. Lumana, lumana. Wena mane. Hayebo, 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 hayebo. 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 Tena wena mane, tena wena mane, tena. Acho. Ini ingine mpya. Inaitwa Nilikufili jamani. Twende! Nilikufili jamani. Hata hiyo. Nilikufili jamani. I love you guys so much. Ewe, nilikufili jamani. Twende! Nilikufili jamani. Hata kama niko busy jamani. Nilikufili jamani. Kukuona itabidi jamani. Ni kwa nini jamani? Nakuwaza siku hizi jamani. Ninakumisi jamani. Nakuonyesha wataka mimi na nani? Hata kusikilize jamani. Ona simu hunipigie jamani. Nisikilize jamani. Wote usinizime jamani. Wewe sikusikilize jamani. Una simu hunipigii jamani. Nisikilize jamani. Let's go! Usinizime jamani. Hata sijajua kwamba nina mashabiki hapa.
you got a lot of fans right here, you know what I mean?
Asanteni, thank you so much kwa mafans zangu hapa. I see your love kwenye Instagram, yani Facebook, mpo, you show me so much love. Kama wana nominate, mnanipigia kura, like everything. Nashukuru sana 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 sana. Kwenye show zetu Crazy.
Yeah.
Crazy. Tumefanya show yani yenyewe mpya ambayo ni nyimbo ambazo niliona kwamba watu wanazipenda huku. Kuna features zangu, wakina Marioo, wakina Darassa, nyimbo kama hizo ambazo tutafanya pia hapa. So the show is gonna be crazy. Alafu tutakuwa nawapa watu tu like prizes as well, merchandise zetu, kila kitu.
Yeah.
It's just gonna be a good time. Kidizemba.
December, right? How are you, brother? How do you feel to be in Tanzania? And I just want to know, this is your first time?
No, this is my second time actually. We came here last year and I'm really happy to be here because last time we were here was such a vibe. The people are nice. Everyone is just great vibes, man. Great memories every time.
Yes.
And they always show love to our music. So.
Nye, I hope kwamba kama Watanzania mna appreciate kwamba ni mna nchi yani nzuri imependeza. I just hope kwamba like you also like treat it that way, want to treat each other well and make this place pop, kwa sababu kweli it's one of the best countries in the world.
Yeah.
Yeah.
Umefanya ngoma na Marioo latest hiyo ambayo sasa hivi inafanya vizuri sana, Mama Amina, bonge moja la ngoma. It's a dope song, you know what I'm saying?
Umeona? Yeah.
Nataka uniambie how was the vibe, I mean studio vibe and everything. Na how do you feel now kuona ngoma inafanya vizuri sana Tanzania pia?
It's crazy. Kwanza Marioo is my brother. Mnajua kwamba every interview when I come here, I'm always like Marioo. Alikuwepo kwenye album yangu ya kwanza. We did another song pia na RJ. Alafu sasa tumetoa hii ya Mama Amina, umeona? So like obviously akija South, we were like karibu, akaja kwangu. This is my producer anaitwa T-Boy the Flame. Tulikuwepo nyumbani, tulikuwa tunasikiliza. So unajua sisi sasa hivi tunasikiza sana amapiano. Umeona, ndo mziki ambao unafanya vizuri South. So tulikuwa tunapiga ma beats, beats, beats. Kasema okay, hii anaipenda. Tukaanza kuandika, tukampeleka kwa Maphorisa. Hapo tumekutana na dem mwingine anaitwa Buntle Smith, pia ameweka verse. Wimbo yani ukaenda juu like moja kwa moja, it was crazy.